Tunashauriwa kushukuru kwa kila jambo, kwani ni ukweli usiopingika ya kwamba kwa kidogo tunachokipata, kuna wengine hawakipati kabisa, na inawezekana ikawa ni ndoto yao kuja kukipata siku moja. Kila wakati unapohitaji zaidi, kuna mwingine anahitaji hicho ulicho nacho. Nadhani umeshawahi shuhudia jinsi msaada mdogo uliotoa ulivyosaidia wengine na wakashukuru kwa kiwango cha kukushangaza, kwani kwako yawezekana haikuwa jambo kubwa, lakini kwao ilikuwa ni jambo la kushangaza. Kama hujawahi shuhudia, kisa hichi nilichokuandalia leo kitakuonyesha ni jinsi gani jambo dogo la kumsaidia mwingine linaweza maanisha kitu kikubwa sana katika maisha yake. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele ili uweze kupata video nyingi sana na nzuri zinazowekwa katika chaneli hii kila siku. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Ukiwa katika maeneo mbalimbali ya mikusanyiko, lazima utamwona mtu aliyeketi nje au pembeni kidogo ya maeneo hayo akiomba msaada. Watu hawa wamekuwa ni watu wanaohitaji msaada mkubwa wa fedha na muda mwingine hata chakula. Lakini kutokana na sababu mbalimbali, baadhi ya watu wengi wamekuwa wakiwapuuza na kutojali lolote kuhusu wao. Lakini hiyo haimaanishi hakuna watu wema ambao wamekuwa wakiwatendea mambo mazuri ombaomba. Na mmoja ya watu walioweka utofauti kwa kuwatendea jambo jema ni binti anaitwa Jessica, ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 26 tu. Licha ya umri wake kutokuwa mkubwa, binti huyu alikuwa na maisha yake mazuri na kipato cha kukidhi gharama za maisha. Siku moja wakati akiwa katika mizunguko yake, akaamua kuingia katika moja ya migahawa mjini ili apate chakula cha mchana. Alipoingia na kuketi kisha akaweka oda yake, akawa akiangalia nje akisafisha macho. Nje ya mgahawa huo, akamwona ombaomba akihesabia sarafu alizopata siku hiyo. Alimtazama vizuri ombaomba huyo, akagundua kuwa sura yake ilionyesha huzuni sana. Wakati watu wengine ndani ya mgahawa wakimsema na kumcheka, Jessica alihisi huruma ndani yake, na kadri alivyokuwa akizidi kumtazama, kuna sauti ndani yake ilikuwa ikimshauri amuite ombaomba huyo ili aongee naye. Hivyo Jessica akatoka nje na kumsalimu ombaomba huyo, ambaye alionyesha sura ya mshangao na shauku ya kutaka kujua binti huyo mrembo alikuwa anataka nini kwake. Jessica akamwalika mgahawani ombaomba huyo, jambo ambalo lilimshangaza sana. Alionyesha kusita, lakini Jessica akamhakikishia kuwa hakukuwa na jambo lolote baya ambalo lingeendelea, kwani alikuwa anataka tu kumnunulia chakula. Ombaomba huyo akakubali na kuingia mgahawani, ambako akakaa meza moja na Jessica, huku watu wengine wakimwangalia kwa dharau. Jessica akamuita mhudumu na kumwambia amsikilize ombaomba huyo, ampe chakula chochote atakachohitaji. Ombaomba huyo akaagiza chakula na akajitambulisha kwa jina la Victor. Wakati wakiendelea kusubiri chakula, Jessica akawa akimuuliza maswali ya hapa na pale kutaka kufahamu zaidi kuhusu Victor. Kwa upande wake Victor alikuwa akionyesha mshangao mkubwa, kwani hajawahi kuona jambo kama hilo. Kwani ilikuwa wazi usoni mwa Jessica kuwa alikuwa hamuonei kinyaa ombaomba huyo, bali alikuwa akiongea naye kwa heshima kama watu wengine. Kabla Victor hajaanza kuongea, chakula kilikuja na wote wakaanza kula, huku Victor akionyesha alikuwa na njaa kali kutokana na ulaji wake wa haraka. Baada ya kumaliza kula, Jessica alimpa nafasi Victor ya kumwelezea kuhusu yeye. Ndipo Victor alipoanza kumweleza Jessica kwa nini alikuwa akiishi mtaani. Victor alidai kuwa mwanzoni maisha yake yalikuwa mazuri tu kama watu wengine, lakini kutokana na tabia za baba yake, maisha ya nyumbani yalimshinda, kwani baba yao alikuwa akimpiga sana yeye na mama yake, kutokana na kuwa baba yao alikuwa mlevi wa pombe kupindukia. Hivyo kupigwa ilikuwa ni kila siku. Baadaye maisha hayo yalimshinda, hivyo akaamua atoroke ili akatafute maisha yake mtaani. Lakini mtaani pia mambo yalikuwa tofauti na alivyotarajia, kwani hakupata kazi maalum ya yeye kufanya. Hivyo baada ya muda akaanza kuwaombaomba, akipata kiasi kidogo cha pesa. Lakini wakati mwingine hata kile kidogo alichokuwa akikipata, ombaomba wengine wakorofi walikuwa wakimnyang'anya. Hakuwa na rafiki mwingine zaidi ya mbwa wake ambaye pia alifariki mwezi mmoja nyuma, hivyo alikuwa mpweke sana. Baada ya muda alikuja pata taarifa kuwa mama yake alifariki na alizikwa bila yeye kuwepo, kwani hakukuwa na njia yoyote ya kumpata na kumpa taarifa.
Wakati akiendelea kuongea hayo, Jessica alikuwa kimya sana. Kilichokuwa kinaonekana katika uso wake ni machozi ambayo alikuwa akijaribu kuyazuia ili asimfanye Victor kupata uchungu zaidi. Victor aliongea kwa muda mrefu sana huku Jessica akisikiliza kwa makini. Muda ulizidi kwenda na kila mara kinywaji kilipokwisha, Jessica alikuwa akiagiza kingine. Baada ya muda akagundua kuwa alikuwa amekaa hapo muda wa saa 1:30. Hivyo kwa kuwa alikuwa na shughuli zingine, akamwaga Victor na kumweleza kuwa amefurahi sana kuongea naye, hivyo anawahi katika majukumu mengine. Lakini wakati anataka kuondoka, Victor akamwomba asubiri kidogo. Victor akaenda kaunta na kuomba peni na karatasi, akaandika jambo fulani, akakunja karatasi hiyo, kisha akampa Jessica. Wawili hao wakaagana, kila mmoja akaenda njia yake. Kutokana na majukumu aliyokuwa nayo, Jessica alisahau kuhusu ule ujumbe aliopewa na Victor. Baada ya siku 3 kupita, akiwa kwenye gari yake, akaingiza mkono wake katika koti alilovaa siku anaonana na Victor. Ndipo alipokutana na ujumbe aliopewa na Victor. Baada ya kuusoma, hakuacha kutoa machozi, kwani hakujua jambo dogo alilomtendea Victor lilikuwa na maana kubwa sana kwenye maisha ya Victor, na endapo wasingeonana, basi jambo baya sana lingetokea katika maisha ya Victor. Ujumbe huo ulikuwa umeandikwa: nilitaka kujiua leo, lakini kwa sababu yako sihitaji tena. Asante mtu mzuri. Kumbe siku ambayo Jessica anamuona Victor akiwa katika huzuni kubwa, huku akihesabu sarafu alizozipata siku hiyo, ilikuwa ni siku ambayo Victor alijipanga kujiua kutokana na ugumu wa maisha na machungu aliyokuwa nayo kutokana na maisha anayopitia. Lakini baada ya kupata mtu wa kuongea naye, Victor alipata tumaini na kujua kuwa bado kuna watu wema wengi sana duniani. Hivyo kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu alihisi faraja. Jessica alijitahidi kwenda katika mgahawa huo mara kwa mara akitaka kuonana na Victor, lakini hakumpata tena. Baada ya Jessica kuweka kisa hiki mtandaoni, mamia ya watu walimpongeza na kumsihi asichoke kumtafuta Victor na kuongea naye mara kwa mara. Nadhani mpaka hapa utakuwa umejifunza ni jinsi gani msaada mdogo unavyoweza kumaanisha jambo kubwa kwa mtu mwingine. Hivyo kuwa mwema siku zote za maisha yako na kwa watu wote bila kujali wanavyoonekana. Kabla sijakuaga, tafadhali ningependa tufanye zoezi la kufanya wema hapa hapa Bongo Fasta. Zoezi hili lihusishe kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.